Ruto is so furious.
I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, kwanza wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure.
So, what is really happening in Nairobi? This is President William Samoei Ruto talking like this.
You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli?
Ladies and gentlemen, is this a presidential language? You remember yesterday, Rigathi Gachagua, the then deputy president who was impeached, had to say about the president. In fact, he said that the president amekonda mpaka masikio yake yamekuwa nono, as in amekonda.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala? Si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
So these attacks about the boat weight and the rest, and today Ruto said that some of opposition leaders are so fat, they have a lot of weight, they should consider going to gym, so that they can at least make themselves comfortable, because some of them sleeps during their rallies. So is this presidential?
Nyinyi, si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us a lecture about stealing. You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee? Apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana chwele.
But leaving aside that, what is happening in Nairobi? You can see the president has explained that other doctors in Nairobi hospital approached the president to save Nairobi hospital, because Nairobi hospital was falling into hands of conmen, charlatans, and the people who only wanted Nairobi to fail.
Let me say from here in Mount Elgon, As president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa?
Nairobi Hospital doctors, I think some approached the president. President, kindly save our Nairobi, save the dignity of Nairobi Hospital. But the president is saying Nairobi will continue serve as a private hospital. Yesterday, Gachagua said that the president, or rather, United opposition guy said Nairobi, Ruto wanted to take Nairobi and he was on a mission. He wanted to own everything. He saw an opportunity in Nairobi Hospital and wanted to have it. He's an investor now. He's a businessman. He wants to do business with anything in Kenya. This guy wants to finish Kenya. In fact, if we give him a second term, he will sell Kenya.
I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamjui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni?
So hiyo ndio politics tunaendelea na hiyo ndio politics, hivyo ndivyo mambo iko kwa ground. But hii kuatakiana, yo enda gym umenona kabisa mpaka wengine wenu mkule chakula kidogo, mnaharibu hewa. Imagine the president saying those things. Eh? So who are you not, who are you? Eti sasa unaogopa kusema. Who are you? The president saying those. But anyway, the president is a politician. And they say politics is a dirty game. So we are just keenly waiting for the response on the comeback from none other than Rigathi Gachagua. But I have a question, ladies and gentlemen. By this statement from the president, eti ho wengine wenu mmenona sana, tumbo zenu ziko mbele, wengine mnaharibu hewa, mnalala mkutanoni. Who do you think the president was referring to? Is it Rigathi Gachagua? Is it Kalonzo Musyoka? Is it Fred Matiang'i? Is it Eugene Wamalwa? Is it Natembeya? Is it Martha Karua? Who do you think the president was referring to? I'm just guessing. I have somebody in mind, but I don't want to say. Probably you may find that in the comment section. But what do you think the president was referring to? Nani huyo amenona hivyo mpaka kichwa inataka kupasuka? But anyway, ni politics na siasa iko hivyo. But siasa zenye zinahusiana na hospitali ya private, hospitali kuu ya Nairobi ni kitu ambacho tunataka kukaa chini tu investigate na tujue nini haswa kinaendelea katika hii hospitali ya Nairobi. Stay tuned. My name is Hesie Born. Stay here. If you haven't subscribed, kindly click to the subscribe button, turn on the notification bell so that you are notified every time we post any video like this. Ladies and gentlemen, see you in the next video.